Ndugu zangu, mimi kazi yangu hapa nimekuja tu kuwashauri. Nimeshakuja mara kadhaa hapa shuleni, tumezungumza na walimu, tumeongea na wanafunzi, na jana nilikuwa hapa nikasema nikutane na wazazi, niwaambie ambacho nataka niwaambie, alafu nyinyi mtaamua. Na kama hamtaelewa, mtaelewa siku nyingine au utakuwa umechelewa sana. Eneo letu hili, hata ukisikiliza wimbo wa wanafunzi wanasema elimu kwa ukombozi, na ni kweli kwamba wakipata elimu vizuri itawakomboa, na sio wao tu, inakomboa familia yako na mtoto wako huyo, itakomboa kijiji chako, itakomboa jamii ambayo inakuzunguka, lakini pia itakomboa taifa. Na kwa kweli sioni sababu yoyote ya hizi hoja ambazo viongozi wanatoa, wataalamu wetu, mtu kuzipinga, kwa sababu utafiti umefanyika na mnajua Kiswahili kinasema debe tupu lifanyeje? Wanasema Waswahili debe tupu haliachi kutika au kupiga kelele. Sema debe tupu haliachi kutika, maana upepo ukipita litapiga kelele. Utafiti umefanyika, ndio maana serikali ikasema kwa shule zile ambazo ni za kutwa, shule za wazazi, hizi shule lazima wazazi wakae wakubali kubadilisha ratiba. Kinachofanyika hapa ni kubadilisha ratiba. Hawa watoto wote wangekuwa nyumbani wangekunywa chai au uji, uongo kweli? Sasa wao muda wa chai asubuhi wako darasani, wangekuwa nyumbani wangekula mchana chochote, lakini muda wa mchana wako wapi? Shuleni. Hivi unafikiri kwa akili ya kawaida wanakula wapi? Au kwamba wasikii njaa? Hili ni jambo ambalo mlione kama ni la kwenu, na wenzenu waliokubali matokeo yamebadilika sana. Sasa kutakuwa na maana gani kama utamleta mtoto hapa miaka 4 amekaa hapa shuleni alafu anapata zero? Nilikuwa naangalia hapa, mwalimu amesema mwaka 2021 division 4 walikuwa 55, 0 30. Kwangu mimi hao wote wa 4 na 0 ni kundi moja, hawaendi popote hawa. Walikuwa watu 85. Hiyo ni form 4 moja. Mwaka huu waliopata 4 71, 0 23, ni watu 74. Hawa wakienda mtaani hawana kazi ya kufanya. Yaani hawana tofauti na mtu ambaye amesoma na ambaye hajasoma. Na hawana cha kujivunia. Na wewe mzazi umeenda hasara. Umeshafanya kazi kubwa. Kwanza shule yenyewe mlijenga kwa nguvu zenu. Yale malengo ya kujenga hii shule bado hayajaisha. Wanafunzi wameshakuja hapo, wapo shuleni. Unabidi uwashike mkono, tena kila mmoja ashike mtoto wake ili angalau wavuke hatua hii. Wale ambao watafanya vizuri wataenda kwenye vyuo mbalimbali, wataenda high school. Ambaye anapata wastani wa ufaulu wataenda kwenye vyuo vya kati, lakini pia wataenda TAVETA. Na nilikuwa naambia wenzenu kwamba kimsingi tunakuwa na shule za high school. Shule za high school ni za kitaifa. Wanafunzi ni kutoka nchi nzima. Nenda hata Borega sekondari kaulize watoto hapa wa Tarime hapa Tarime DC ni wangapi? Nenda hata pale Manga sekondari kuna high school ya wasichana, kaangalia watoto wa kwetu waliopo ni wangapi. Nenda mpaka Ingwe sekondari kuna high school pale. Nenda hiyo JK mbele tajo kuna high school. Kwa hiyo ina maana kumbe sisi tuweke nguvu kwenye shule ya msingi na form 1 mpaka form 4 ambako watoto na kwetu hapa hapa. Naye majengo tunajenga sisi kwa kodi zenu na nyinyi mnachangia. Ningetamani kwamba watoto hawa wafanye vizuri zaidi. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo kila mmoja atafakari, kwa nini unamnyima mtoto wako chakula? Unaambiwa huyu anashinda njaa, wameulizwa hapa. Au wanafunzi hamtaki chakula hapa shuleni? Hamsikii njaa? Sasa hivi karibu saa 9 sio?
Wamekuja hapa tangu saa 1. Na wengine hawana hata shilingi 100. Hawezi kununua mandazi, hawezi kununua viazi. Hawana pesa. Mnawafanya watoto hapa wafanye ushawishi namna ya kuishi hapa shuleni. Mnafanya waanze ushawishi. Kwa hiyo tunapowaambia ndugu zenu tunawapenda sana na tunapenda hawa watoto. Kwa hiyo naomba kila mzazi hapa tafakari tutakapo mai utoro. Kama kuna dharura, mzazi au mlezi, siongee na mwalimu. Ukitoa ripoti shuleni, yule mtoto atakapokuja kwanza hatapata misukosuko shuleni. La pili, ataonekana kwamba sio mtukutu. La tatu, walimu wenyewe wanajipanga namna ya kumsaidia kama alikosa siku moja siku mbili, namna ya kumsaidia aweze kukafa afanane na mwenzao. Huwezi kumwambia mtoto asiende shuleni, hakuna maelezo. Halafu mwenyewe hujaongea na mwalimu, hujaja hapa shuleni. Na wazazi wengine na washangaa kweli. Unampeleka mtoto miaka 7 hata shuleni hukanyagi. Haufuatilii mtoto. Lazima uje shuleni umuone mwalimu wa darasa, mwalimu wa zamu, mwalimu wa nidhamu, mkuu wa shule, makamu mkuu wa shule, umuulize, hebu naomba maendeleo ya mwanangu, anaendelea. Mtoto anaweza kumtoa nyumbani akiwa mzuri, akaja hapa akaribika. Ndugu zangu, mimi nimesikiza mikakati hapa ya mkuu wa shule ambaye pia nimeuliza hapa, ameniambia kuna upungufu wa walimu, lakini sio mbaya kiasi hicho, kwa sababu anajua pia halmashauri hii ina upungufu mkubwa pia wa walimu. Kuna shule zingine unakuta hata mwalimu wa hesabu hayupo. Lakini afisa elimu nilikuomba kwamba hebu pitie ufanye msawazo. Bado kuna shule ambazo unakuta shule moja na walimu wawili watoto wa hesabu, au shule nyingine haina mwalimu wa hesabu. Na hesabu ni msingi wa masomo katika masomo yote. Na ukifeli unapigwa penalty. Kwa hiyo ukifanya vizuri masomo ya arts, kama hesabu umepata F, wanakushusha mpaka chini kwenye daraja lingine. Kwa hiyo nafikiri pia hilo ni muhimu sana kuangalia namna ya kufanya. Na mimi mpango ambao pia nataka niwaambie hapa, umeme umekuja hapa. Tulipewa nguzo 20. Wameweza kutoa mashine 2 za kusaga. Lakini Mheshimiwa Rais Mama Samia ameongeza nguzo zingine 20 zitakuja hapa Nyebitocho nguzo 40. Kwa mashine zitakuwa 4. Lakini lazima umeme uje hapa shuleni. Tutafute wadau, tupate photocopy machine, tupate kompyuta, wa print mitihani mingi ya kutosha, wafanye mazoezi ya kutosha wanafunzi hapa shuleni. Na hilo tutalifanya. Sasa wakati mwingine pia gharama inakuwa kubwa sana namna ya kufanya ile mitihani. Wazazi oye, tukishakubaliana maana yake kwamba tunapiga mahesabu.
Oye.
Kama kwa mfano ni uji, sio? Watoto wako wangapi, unga ni kiasi gani? Mbona mahesabu ya kawaida tu. Hawezi kutupangia gharama kiasi kwamba debe 2 si kilo 40, hapana. Tunapiga mahesabu. Kama tunaanza na uji shuleni, maana yake tuseme tuna wanafunzi wangapi? Ni sufuria ngapi zinapikwa? Unga kiasi gani? Ukipiga miezi 6 ni kiasi gani? Basi kwamba hakuna mzazi ambaye atafurahi kabisa. Na kimsingi hawezi kuendelea kutoa chakula shuleni. Kama wataleta chakula chake mtoto wake ale, mtoto wake asile, badala yake akikute mtaani kinatafutiwa soko. Hawa wazazi hawezi kukubali, na sisi viongozi hatuwezi kukubali na hatuwezi kuunga mkono. Kwa hiyo mjitahidi sana usimamizi. Jambo la pili, wanabishania kiwango kwamba nini kifanyike, kilo 5, kilo 1, kilo 2 hivyo. Kwa maana yake lazima wazazi tukubaliane pia kwamba sisi tusianze na mambo makubwa, tuanze na mambo madogo madogo ili tupate pia ushawishi. Maeneo mengine unaamua kwamba sisi tunaanza na uji, si ndio? Maeneo mengine anasema tuanze na maharage na makande. Mengine ukienda nguvu hiyo unaweza kupata kuzungumza habari ya ugali na sukuma zipo. Na maeneo mengine wana mashamba yanalimwa chakula kinakwenda sasa, wataalamu tusaidie uzoefu na uonyeshaji namna ya kupata. Je, tunajuaje kama kweli hicho kiwango ambacho mzazi atachangia ndicho halisi, kisiwa kikubwa na kisiwa kidogo sana, na mzazi asiumie zaidi?
Ali kwamba chakula kiweko shuleni, wanyoshe mkono, mkono ukae juu ili kamera yetu iweze kufanya kazi.
Tushuhudie mahakama maamuzi ya msosi muhimu.
Wanaokubali chakula kiwepo shuleni kwa watoto wetu wanyoshe mkono, kamera yetu ifanye kazi.
Niulize swali kabla ya kurudi kwa wazazi. Mmeona mjadala ambao ulikuwa mgumu hapa, si ndivyo? Wanachotaka kwenu ni kwamba wakitoa chakula mfaulu. Mpo tayari kusoma kwa bidii? Hebu wanasema lazima tusome kwa nguvu, mikono juu. Tuone mikono kwanza. Asante sana.
Ambacho Mheshimiwa mbunge anachofanya kutembelea shule zote kuangalia maendeleo ya shule kimenifurahisha sana, na inaonekana anavyojali elimu ndani ya wilaya yetu ya Tarime vijijini. Bila elimu hatuendi sehemu yoyote. Nadhani hata tulipokuja hapa kipindi nimeanza udiwani nikakabidhiwa mwenyekiti wa halmashauri, mara ya kwanza nilipokuja hapa nilikuta hilo darasa hilo la chini, lakini nikasema kwamba kwa kuwa tumelikuta tunawaletea madarasa mengine, na tukaandika katika mgao wa madarasa. Kipindi cha Uviko mlipata madarasa mawili ambayo Mama Samia rais wetu aliyetupa. Tena juzi tumeongeza madarasa mawili ya serikali kuu, tukasema tutaanza chini na tukamaliza. Kwa hiyo sisi tuna nia njema na elimu na Mbogi kwa ujumla.